Nikikaa karibu na yeye niko more safe.
Binti aliyenusurika kifo kwenye shambulio la Garissa mwaka mmoja baadaye aolewa na afisa wa polisi. Tunapoadhimisha mwaka mmoja baada ya shambulio la chuo kikuu cha Garissa, Wakenya watoa hisia mseto kuhusu chimbuko la itikadi kali.
Nataka kuleta mswada IEBC, tunataka tukuwe na certificate of circumcision kabla mbunge yoyote akubaliwe kusimama.
Vimbwangani, Sonko awarushia makombora wabunge wapiga firimbi. Naam, swadakta, popote ulipo mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa rai, umekuwa na wiki njema tangu tulipoachana Jumamosi. Ni Jumamosi nyingine ambapo ukiniona hivi nilivyo tabasamu kiasi cha haja, ujue ni kimasomaso. Tayari wageni wangu wapo studioni, manake tuna mengi ambayo tutajadili hii leo, ikiwa tunaadhimisha mwaka mmoja baada ya shambulio la chuo kikuu cha Garissa. Jana ikawa ni siku ya wajinga. Iwapo ulidanganywa ukadanganya, nafikiri uko na muda wa kuomba msamaha, manake labda leo ni siku ya maridhiano kuweza kukumbuka wale wote ambao waliangamia, manake shambulizi la leo linaweza pia kutukumbusha kwamba maadhimisho leo yanatukumbusha namna gani jinsi Kenya ilivyojipata katika dira na ramani ya magaidi, na namna gani watu ambao wamekumbwa na ugaidi wakaweza kuathirika wanaweza kusaidiwa vipi katika ushauri watu walio na kiwewe. Naam, jina langu ni Lofty Matambo na kukaribisha katika mada yetu kuu leo tunapoangalia kisa cha Caroline, kisa cha Maureen samahani, ambaye aliweza kuathirika kule katika chuo kikuu cha Garissa. Tunauliza, je, ni kipi ama ni mambo gani huweza kuwafanya vijana humu nchini kukubali kuingizwa katika mafunzo ya itikadi kali? Je, ni vipi vijana wanaweza kukubali kuingizwa katika mafunzo ya itikadi kali? Utakuwa unasema nasi baadaye, tutakuwa tunachukua maoni yako kupitia simu, vile vile katika Twitter @KTN News, @Lofty Matambo, @DanMugera. Utakuwa unaangusha pale na tutakuwa tunaweza kupitia jumbe zako, maoni yako na kuweza kujadiliana katika kipindi Babu Kubwa Kimasomaso, mbali na vitu ambavyo nimekuonyesha pale awali kama vimbwanga. Naam, makovu na hofu vikisalia halisia miongoni mwa Wakenya kutokana na mashambulizi na haswa shambulizi la chuo kikuu cha Garissa, hali ni hiyo hiyo kwake Maureen Manyengo. Maureen alinusurika chupu chupu kwa kujificha siku nzima kwenye kabati ya kuwekea nguo. Sasa hivi baada ya mwaka mmoja ameamua kuolewa na bwana huyu wa KDF kwa kushuhudia vifo vya wenzake 147. Hebu tazama kisa chake katika kisa changu.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Ilikuwa 5:30 hivi na mimi nilikuwa already class, tulikuwa tunasoma and in that class we were around 5 students. Sasa tukasikia sauti mbili as in kaa za gunshot hivi. Tukatoka nje. Venye tulitoka nje hatukuwa tumejua ni gunshot, tulikuwa tunafikiria labda ni stima juu some classes hakukuwa na stima. Tutoka pale karibu kulikuwa na watu wa CU, kulikuwa na class watu wa CU walikuwa wanaomba. Then the two wakaingia pale wakawashoot wote. Immediately wale watu wawili wakakuja side ya room, side ya ma hostels huku Elgon sasa kama second years wakashoot wote. Mtu yote mwenye alikuwa nje, mwenye alikuwa na hover nje, maybe unataka kuangalia what's going on, unashutiwa immediately. Mimi kaenda immediately nikaingia kwa wardrobe nikanyamaza huko. Wakasimama underground the two tu wakaanza kusema si tumekuja hapa kuwaua. Lengo letu hapa tu ni kuwaua, hatuogopi kifo, tumekuja tu kuwaua. They were using two languages, the Kiswahili na Kisomali. Wakasema tunawaua sababu yao mapolitician wenyu, tunataka especially huyo rais wenyu mwambie atoe ma KDF wote huku Somali, si tunataka uhuru wetu. Mimi nikanyamaza kwa wardrobe pale pale.
Wakakaa kidogo, wakaanza kusema wasichana wote nyinyi tokeni nje, hatuna shida na nyinyi. Wasichana wote shukeni, hatutawaua, tunataka wavulana. Hiyo time most girls nikasikia wakiteremka, wakiteremka, wakashuka chini, wakaenda underground. Kufika pale wakapigishwa magoti, wakaambiwa piga magoti wainue juu. Sikuenda, sikushuka pale, nirudi pale pale kwa group yangu nikanyamaza kimya. Kidogo ile wakawaambia wainue mikono juu. Kidogo wakanyamaza kidogo, hapo sijui walikuwa wanafanya nini. Then kidogo tu wakashutiwa wote, wale wasichana wote wakashutiwa. Wakashuti wale wasichana wote. Kitu saa 9 hivi, kuna hata mmoja alipiga simu, huyo Alshababu alikuwa tu kwa room yangu nje tu hivi. Ilikuwa around saa 9 akipiga simu akisema so far tumeua 130, tunaweza estimate wanaweza kuwa 130 but we are still targeting more. So far hiyo attack imeni affect sana. Juu hadi saa hii bado niko na shida. Kukaa peke yangu nakuwa na naogopa sana. Yeah, nikisikia some noise ama hata tu kama ni magari inapita, watu wanafanya kaa kugombana nje kidogo, mvurutano tu kidogo, huwa nashtuka sana, naona tu kaa bado ni Alshababu wametukujia. Sijai rudi Garissa na wala sijai fikiria. Na sidhani kama naweza enda huko hata nini ifanyike. Juu kwanza tu kitu ya kwanza, sioni kama naweza panda gari yenye inaenda Garissa nifike hiyo shule. Juu nikifika hiyo shule nitaanza tu kukumbuka marafiki zangu wenye walikufia huko. So far naweza sema maisha si mbaya. Juu tulirudi Moi University na so far nilibarikiwa na Bwana. Kwanza nilikuwa na yeye, tulikuwa tunachumbiana na yeye kabla ya hii attack. Saa tukaona juu Mungu alikuwa amenisave, maybe kulikuwa na reason mbona alinisave. Saa mimi nikaona ni afadhali tu nioleke roho safi. Nikikaa karibu na yeye niko more safe than nikikaa sasa nyumbani. Juu nilikuwa naona yeye ni mwanajeshi na ni mwanaume. Alikuwa mmoja wa ile group ya kwanza kabisa kufika kuja kutuokoa. Lakini juu sikuwa napatikana kwa simu na hakuwa anajua room yenye naishi, alijaribu kunitafuta na hakunipata. Na kunitafuta siku mzima hanipati. Alikuwa ame lose hope, alikuwa ameona kama nimekufa. Lakini baadaye after sasa kupatikana na kumtafuta ndio akapata niko hai. Tulikutana sasa kambi yao, after tumepelekwa huko. Mi bado huwa nakuanga bado tuna uoga. Juu sioni security kaa iko tight. For example, kaa tunaweza lindwa, we are almost more than 10,000 in that school. But kaa tunaweza kuwa tunalindwa na only 4 police. Sijui ni AP ama ni polisi.
Naam, kisa hicho chake Maureen, binti wa umri wa miaka 24 akaamua kuolewa na mwanajeshi yule KDF. Anasema kwamba anahisi akiwa naye yuko salama. Niko na wageni wangu mwanzo, kabla ya kuyababadua na kuyaweka wazi haya mambo, tuangalie twatoka wapi twenda wapi kuhusiana na ugaidi. Manake kama nilivyokupasha ni tarehe 2 leo mwezi wa 4 mwaka jana, siku kama ya leo ndipo hawa watu wasonautu walijitokeza na roho zao za butu wakaamua wacha tufanye mauaji. Karibia Wakenya 150 wakapoteza maisha yao. Namna gani? Kwa nini iwe hivi? Na wengi hawa huwa ni vijana wetu ambao wamelelewa hapa Kenya, Wakasomea hapa Kenya, ghafla bin vu wanajitosa katika mafunzo ya itikadi kali. Naam. Mkono wangu wa kushoto mwisho kabisa kule Dan Mugera ambaye ni mwanasaikolojia na mshauri wetu kutoka Africa Center for Public Speaking yuko hapa, atakuwa anasema nasi kuyaweka mambo kimasomaso. Vile vile karibu nami hapa tuko na Mariam Kibunja ambaye anafanya na Brave, ni vuguvugu lile, pia ni mwanasaikolojia na vile vile mshauri, atakuwa anazungumzia zaidi kuhusu mbinde mbinde zao, shughuli zao ambazo wamefanya katika kuzunguka nchini Kenya kuweza kuhamasisha vijana dhidi ya itikadi kali. Karibuni sana.
Asante.
Naam. Kwa hivyo tukianza tu labda na kisa chake Maureen. Ni kwa nini Maureen mpaka sasa Dan anajihisi kuwa akiwa na mwana KDF ndipo yuko salama salmin?
Unajua sonono kiwewe kinachosababishwa na tukio hili huwa linachukua muda sana, haswa kama mtu akupitia katika ushauri na saa wa kumwezesha yeye kuepuka kile kiwewe ambacho kinazidi kumzuzua yeye. Vile tunavyoona yeye amekimbilia ama amependa kuweza kuolewa na mwanajeshi wa KDF, anajihisi ni kama ambaye ana ulinzi, lakini ndani yake yeye, kwa sababu bado hajapitishwa katika ushauri na saa wa kuweza kuepuka, unapata kwamba bado hofu kali iko pamoja naye kama vile nilivyomsikia. Jambo lingine ambalo utapata kwamba watu kama hawa wanapitia ni ile kwa lugha ya kisaikolojia tunaita hallucinations. Unapata mtu anaanza kuona viwiliwili kila mara, anajihisi ni kama bado yuko katika ile hali ya kuona watu wanakuja kumuua, ili hali hiyo hali ilitoweka kabisa. Kwa hivyo akiwa na mtu ambaye kidogo anamuongelesha, anamuelezea kwamba uko salama ama anajihisi yuko salama, basi ndivyo anavyozidi kudumu katika hiyo hali.
Anaweza kuwa Maureen labda ni mfano tu wa wengi ambao wanapitia hii hali, ama tuseme walishapona wale walioathirika na kushuhudia maafa yale. Mariam.
Yaliyotokea, kila binadamu ana tasemaje, kila binadamu ana every human being has their own way of processing. Kwa hivyo vile huyu binti alivyo process inaweza kuwa ni different na vile mwingine alivyo process.
Aha. Naam.
Utapata labda kuna mwingine amepona na labda kuna mwingine ambaye hajapona, although ni kitu ambacho kinachukua wakati, ni kitu ambacho kinachukua muda, na tusiwaharakishe, tuache kila mtu aende na pesi yake, na wakipewa support ya kutosha na counseling ya kutosha, inshallah watapona.
Naam. Labda kuna mwingine hata akiona yale mavazi yale magwanda anashtuka zaidi.
Kabisa.
Kabisa, na atashtuka kwa muda, na atashtuka kwa muda.
Naam. Ukiangalia kama tulivyogusia, visa vingi sana hivi ambavyo vimetekelezwa ni vijana ambao wanasemekana walitolewa Kenya wakaenda wakapatiwa mafunzo labda hapa Kenya sijui, ama pengine nje ya Kenya wakapatiwa mafunzo ya kigaidi. Umekuwa ukizunguka sana na nimeangalia katika kuzunguka kwenu kuna maeneo ambayo mmeyalenga. Eneo la Nairobi, eneo la Mombasa, eneo la magharibi mwa Kenya na hapa Eastern.
Nairobi, Mombasa, North Eastern na Upper Eastern.
Kwa nini mmelenga yale maeneo mfanye uhamasisho?
Upper Eastern, yeah. Tumelenga hayo maeneo kwa sababu hizo ndio hotspot zetu, kwa sababu huko ndio tunaona vijana wengi wanatokea. So ikawa sasa tukachukua jukumu tukasema tuende huko ili tuweze tukisikiza hizi narrative zao, nasi tuje na counter narrative ambayo tutaweza ku counter ile narrative ambayo wako nayo, na sisi pia tuna counter na narrative yetu.
Naam. Na mmepata narrative gani labda?
Narrative unajua zote zinatoka katika Quran, kwa sababu wale wanatumia Quran na sisi pia tunatumia Quran. Sasa wakitoa narrative na sisi tunatoa narrative katika kitabu chetu na kuonyesha kuwa haifiki hapa, ukiendelea na masomo ndio hivi.
Naam.
So utapata kuna watu saa hizi vijana wengi ambao wanatusikiza, na tumesomesha walimu wa madrasa, wamepelekwa katika seminar. Tuko na manuscript ambayo tunawafundisha walimu wa madrasa na maimamu.
Tutakuja kwako tupatie, manake hapa katika Kimasomaso hatufichi mambo.
Yes.
Tunaweka wazi. Tutakuja tuambie mfano wa mafunzo ambayo wanayatoa na nyinyi mnatoa yenu kuweza kuyapinga labda baadaye.
Yes.
Lakini kwanza Dan, tuambie kwa nini vijana wanakubali hizi itikadi kali?
Kuna mambo mengi kama alivyosema Mariam, tuelewe kwamba itikadi za kidini ni itikadi ambazo zimezuzua watu kutoka jadi.
Na kwamba zinapotumika vibaya itikadi za kidini, aidha katika dini ya Kiislamu ama dini ya Kikristo ama dini yoyote ile, basi inateka akili ya mwanadamu na kumpeleka katika kiwango chengine cha kuhisi ya kwamba nikiweza kufanya masuala kadhaa na kadhaa, basi natimiza wajibu wangu wa kidini na pia na kuwa kwamba nimejitolea muhanga kabisa kwa Mungu ama Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu anapoamini ile hali, basi inakuwa yuko tayari kufa kwa ajili ya kitu chochote.
Naam.
Na inatokana na mambo tofauti. Saa zingine ni mtu anafika katika kile kiwango cha kukosa tamaa, tumaini maishani, hopelessness.
Yes.
Maisha yamekuwa na mshikamano mwingi sana. Na kuna vijana ambao wamesoma lakini wamemaliza, wanaona hakuna tumaini maishani. Sasa akipata jabali moja ambaye ana uwezo wa kumzuzua na itikadi fulani ya kumfanya kwamba kuna tumaini ukifanya A, B na C, basi yule kijana anajiingiza, ama yule either ni kijana wa mvulana ama kijana msichana, anajitoa mwanga kwa sababu ya ile itikadi mpya ambayo amepata ambayo inampatia tumaini maishani.
Naam, asante. Maria, utakuongezea kitu?
Yes, na isipokuwa dini tu, itikadi kali pia zinatokea katika siasa.
Naam. Katika siasa pia.
Yes, na nafikiri unaweza kukumbuka post election violence tuliyopata 2012 ilikuwa ni kwa sababu ya hizi itikadi kali. Unapata mtu ambaye mlikuwa mnaishi pamoja, ni neighbor wako mzuri, kesho anakuja na kukatakata kwa sababu amepata itikadi kali na akaikubali. Na vile Dana anavyosema, katika ile hopelessness, katika hii itikadi anaona there is a way, kuna ka hope kidogo pale mbele, labda kuna kitu ambacho kitamtokea ambacho kitamfaidia yeye.
Naam.
Yes.
Nafikiri ni kama anavyosema Mariam, nafikiri ile ya zaidi kabisa ya baada ya uchaguzi ilikuwa ya 2007 2008 ndio ilishuhudiwa zaidi.
Oh, yes.
Naam, asante. Naam, mtazamaji, labda tukuhusishe zaidi mwelekezi wangu iwapo utatuwekea nambari hii. Kama uko na swali labda kwake Mariam. Mariam anafanya kazi na vuguvugu la Brave. Brave inamaanisha nini, Mariam? Mtazamaji ananiuliza.
Inamaanisha building resilience against violence extremism.
Aha, building resilience against violence extremism.
Against violent extremism.
Naam, anafanya na vuguvugu lile la Brave. Kwa hivyo ukiwa na swali uliza kuhusiana na masala ya itikadi kali, namna gani tukabili vitu kama hivi. Vile vile Dan Mugere kwa hapa mshauri wetu. Kwa hivyo tupigie simu kwa nambari hii hapa ambayo nakupatia kwa muda usiokuwa mrefu, nambari 0719 01 25 90. Naam, nitarudia 0719 01 25 90. Uliza swali lolote ambao uko nalo, na vile vile katika Twitter @Lofty Matambo, @KTN News, @DanMugera, zungumza nasi, tutakuwa tunaangalia haya masala yako namna gani. Naam, Mariam, tumekuja kwako sasa, mambo kimasomaso, tupatie labda mfano mmoja wa andiko ambalo linatumika vibaya katika Quran kuweza kupotosha hawa vijana kama ulivyosema awali,
Yes. Yes. Masuala ya Quran nitakuwa mimi sio expert, lakini kuna sura katika Quran ambayo inasema ambayo unajua Quran ilipoteremshwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inateremshwa na sababu na tukio la wakati huo. So ikawa jahilia ambao ni watu ambao walikuwa hawaamini ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanakuja wanatishia maisha ya walioamini. So kukawa kumetoka aya kuwa wakiwasumbua mnaweza muwaue. Lakini ukisoma baadaye tena kuna aya ambayo inasema ukiua binadamu mmoja ni kama umeua dunia, ulimwengu mzima.
ulimwengu mzima.
Sasa kama aya kama hiyo ndio inakuwa ni counter narrative yetu.
Hiyo ndo counter. Kwa hivyo wakisema kwamba wanaua, nyinyi mwasema ukiwa mmoja ni kama unao binadamu mmoja.
Yeah. Yeah. Ni kama umeua binadamu wote.
Na vita vya jihadi ni ukweli ama ni hekaya za Abu Nuwasi na maneno matupu ambayo hayana misingi?
Ni hekaya za Abu Nuwas.
Havipo.
Havipo. Havipo.
Andiko gani ambalo litafanya nyinyi mwambie wale ambao wanafunzwa kwamba jihadi ipo kwamba haipo? Kunalo andiko katika Qur'an ambalo mnatumia kupinga hiyo?
Nafikiri iko. Mimi mwenyewe nakwambia katika Qur'an mimi si expert, but kunayo ambayo inatumiwa na wanaambiwa kuwa jihad ni nafsi, Ni ya nafsi, sio ya vita.
Naam. Naam.
Jihadi katika Qurani inaandikwa jihadi ni ya nafsi, sio ya vita. Yaani unapo struggle na nafsi ukaweza kushinda hiyo nafsi, inakuwa hiyo ndio jihadi.
Naam.
Yes.
Kwa hivyo jihad ni ya mtu binafsi, pigana na nafsi yako.
Ni ya mtu binafsi. Kupigana na nafsi yako.
Naam, kabla tuje kwako Dan, labda uchangie kuhusiana na hilo, labda umesikia itikadi mafunzo kama hayo, useme yanakuja vipi mpaka yakakubalika.
Yes.
Mwelekezi wangu sijui kama tunayo sauti ya huyu kijana mmoja kutoka Mombasa. Iwapo utamkumbuka Lukman Osman, huyu bwana ambaye mwaka jana alijaribu kufanya shambulizi tena kule Mpeketoni. Anakisiwa kwamba yeye ndiye aliongoza wenzake wanamgambo wa Al-Shabaab kuwa Wakenya takriban 70. Naam, lakini alikuja akauawa pamoja na wenzake walipokuwa wanajaribu kushambulia kambi ya Al-Shabaab, na ndugu yake akaja kuelezea jinsi huyu bwana alikuwa mzuri kabisa, akapotea ghafla mwaka 2009. Hebu tazama, alafu tutaweza kuchachawiza sauti ile.
Tulikuwa naye humu humu Mombasa, lakini baada ya muda alikuwa na sisi na alifanya kama kuondoka ghafla na tulikuwa tukujua. Alipata safari ya ghafla, ndo baada ya hapo ndo tulikuja kujua kwamba aliondoka akaenda mahali pengine tofauti ambao ni nchi jirani ya Somalia. Alikuwa ni kijana mtezi tu, anaendelea na masomo yake, umenifahamu? Yani alikuwa hana shida na mtu, alikuwa anacheza mpira, umenifahamu? Mara ghafla bin vu, yani alituacha akatuondoka. Yani kwamba kuna watu wanaendesha radicalization ndani ya miji huku.
Huyo kakake Lukman Osman, bwana ambaye aliogopwa sana na kusemekana kwamba aliongoza kikosi kile, anasema kwamba alikuwa mchezaji mpira, alisomea Mlaleo pale chini Kisauni Mombasani, tena baadaye akaenda Uganda kusoma zaidi, akawa na shahada yake. Ghafla akaja kutoweka na kuambia ndugu zake, mamake kwamba mimi nishaenda kufunzwa nifanye hili na lile na lile. Kwa nini kijana mzuri Dan ghafla aje kubadilika? Ni kipi huwa kimegeuka katika nafsi yake, akili yake?
Tuelewe tuko katika ulimwengu ambao kuna masuala mengi sana yanayopita Lofty, na kwamba mtu yoyote anaweza kubadilika kuwa mzuri zaidi ama kubadilika kuwa mbaya. Kwa hivyo hilo si jambo la kushangaza, ila tuangalie sababu zaidi zinazofanya mtu abadilike ni nini. Katika uchanganuzi wangu nimegundua kwamba kila mwanadamu aliyeletwa katika ulimwengu huu kuna lengo fulani Mungu alimleta nalo. Hakilikosa lile lengo, atakuwa tayari kufia lengo lingine lolote ambalo mtu anaweza kumpatia, ambalo ama yeye mwenyewe anaweza kufikiria kwamba ni lengo litakalomletea tumaini ama ufahari maishani. Kwa hivyo jambo hili ni jambo muhimu sana kwamba kila mwanadamu yuko na lengo fulani, purpose. Alafu kila mwanadamu yuko na talanta fulani ambayo amepewa pale. Ile talanta yake isipoelekezwa katika lile jambo ambalo anatakana afanye, halafu apate jambo lingine aingize ile talanta yake, basi ataingiza kwa sababu anatafuta ufahari pengine wa haraka, ama anaona litamletea tumaini maishani. Na kwa sababu hiyo unapata kwamba mtu anajiweka katika kiwango ambacho yuko tayari kama ni kufa ama lolote. Hasa ikiongezeka na itikadi ya kidini ama kama vile mama alivyosema ya kikabila, ambayo unajua tunaweza sema siasa, lakini haswa ni itikadi ya kikabila ambayo inatusumbua katika nchi
Ya kikabila kabisa, yes, it's true.
Naam.
yetu.
Leo tu hapo hapo ulipogusia siasa, ukabila, katika maadhimisho ya mauaji haya katika chuo cha Garissa, kunaye mkazi mmoja wa Garissa ambaye amesimama pale katika jukwaa na akasema kwamba tuna magaidi aina mbili nchini Kenya. Gaidi wa kwanza ni wale wauaji, wa pili ni waporaji wanaopora mali ya umma, fedha za umma.
Kabisa.
Sasa na ulikuwa umezungumzia kuhusiana na hili swala la wanasiasa kuchangia. Umekuwa ukizunguka katika maeneo ambayo kwa miaka mingi yamechukuliwa kama maeneo tengwa, North Eastern, kaskazini mwa Kenya, huko kote.
Yes, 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 yes.
Labda katika kuzunguka zunguka kwenu na Brave mmepata labda hiyo inaweza kuwa ni sababu mojawapo kuona kwamba wamedhulumiwa labda.
Yes, hiyo inakuwa ni sababu, wanahisia kama hiyo ni sababu ya kwanza kudhulumiwa, kutengwa kwa muda mkubwa. Unapata vijana wa Kiislamu hawapati kama ni identity card, unapata wana changamoto sana kupata kama identity card. Sasa kwa sababu hawapati identity card, hata ajira inakuwa ni ngumu kupata. Sasa mambo kama haya yanafanya wasikie wametengwa. Sasa itikadi kali ikija na mtu aamini, panakuwa na vile Dana anasema, panakuwa na purpose, panakuwa na belonging na panakuwa na Na some unity. So inakuwa ndio changamoto kubwa.
Naam. Na Mariam, kidogo tukiendelea, manake tutazama zaidi hapo. Mwelekezi wangu ananiambia kunayo simu, labda tuzungumze na mtazamaji huyu kutoka wapi?
Ni Khalifa Athmani
Naam, Athumani, karibu kwenye Kimasomaso, tupigie kutoka wapi?
na kupigia kutoka Kayole.
Kutoka Kayole.
Naam.
Aha, swali lako, mchango wako, maoni yako.
Mi nataka kutoa mchango tu kidogo kuhusiana na masuala ya Qur'ani, kwa sababu wanasoma maandiko lakini hawapati kuelewa.
Naam.
Kwa mfano katika Qur'ani kuna hili neno linaitwa jihad.
Naam.
Na jihad kwa mjibu wa Qur'ani ni kupigana vita, yani hali ya kupambana, kufanya juhudi. Ukiona neno jihadi ni Kiarabu, na ukileta katika lugha ya Kiswahili ni maana yake ni juhudi.
Juhudi.
Kufanya juhudi. Kwa hivyo nao Waislamu wanaambiwa wapate kufanya juhudi ili wapate kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Kufanya juhudi katika kutoa sadaka, kufanya juhudi katika kulisha maskini, kufanya juhudi katika kusimamisha swala.
Naam.
Yaani katika Kiarabu ndo jihadi. Lakini wao wanachukua neno jihadi kwamba ni kushika panga kwenda kumpiga mtu asiyokuwa Muislamu, ambapo
Ambapo ni makosa.
ni makosa sana. Alafu kitu kingine katika Qur'ani pia, Qur'ani imesema ya kwamba wale ambao si Waislamu tumehalishiwa kuwaoa.
Naam.
Hatujaharamishiwa kwamba tusiwaoe. Tumehalalishiwa kwamba tuwaoe, na wakiwa na shida tuwasaidie, wakiwa na taabu tupate kuwasaidia, na kuna mtu akiwatishia katika maisha yao tupate kuwaokoa, tusiwaache wakapata kuangamia.
Naam.
Kwa hivyo Qur'ani haikutetea maisha ya Muislamu tu, imetetea maisha ya mwanadamu kwa ujumla.
Naam, Athman. Athman. Ashatoweka, lakini ametoa hoja mbili kwa uzuri sana. Kweli amesaidia sana, akaelezea maana ya jihad kwa lugha ya Kiarabu kwamba ni juhudi, na vile vile akaelezea kwamba Waislamu wamepatiwa jukumu la kuweza kusaidia, si kwamba wapige vita wasio Waislamu, lakini waweze kuwakumbatia, labda kwa kuonyesha upendo watakuwa wanawavuta katika labda dini yao ile.
Ni juhudi, ni juhudi. Shukran.
Naam, tuzuie pale pale, tuchukue pumziko angalau tupate funda la maji kidogo na wageni wangu hapa.
Yes.
Tukirudi tutakuwa tunaendelea zaidi. Kumbuka tunazo kauli zako kuhusiana na swala hili la itikadi kali. Vimbwanga vitakuja baadaye baadaye, kwa hivyo usiondoke. Kipindi babu kubwa zaidi kinaendelea, Kimasomaso, mambo waziwazi. Usiondoke. Naam, karibu tena kwenye Kimasomaso ambapo hii leo tunajadili vijana na itikadi kali, ambapo tumekuuliza swali, unaweza kutoa maoni yako ama jibu lako. Je, ni vipi vijana hukubali kuingizwa katika mafunzo ya itikadi kali? Je, ni wazazi kuzembea? Ni uongozi kwa mbaya na serikali? Ni dini ama ni nini? Kwa hivyo sema nasi, toa jibu lako katika @LoftyMatambo, @KTN News, @DanMugera, hiyo ni Twitter, na vile vile nambari ya simu nishakupatia chini pale katika kiwambo chako katika runinga yako. Piga simu, toa maoni, toa jibu, tutaweza kusoma maoni yako na vile vile kujadili swala zako zote ambazo tutaweza kutuwekea hapa katika kipindi cha Kimasomaso. Lakini wacha tupate sauti za Wakenya wanavyosema kuhusiana na chimbuko na jinsi ya kukabili itikadi kali.
Sana wengi kama vijana hawana kazi, pia ni rahisi sana kuingilia minds zao. Unaona kama kuna watu wana take advantage ya vijana na kuhusu fikira zao.
There's unemployment, and young people get brainwashed very easily. And especially because the adults these days have become very busy, especially the parents. So when they're out there among other students, they want to do what others are doing.
Mimi shida naona ni pesa. Na hii government ya Kenya. Hii government hii ya Kenya kwanza. Ile unapata Hakuna pesa sasa, maisha ngumu, mara vitu nyingi, makosti ni nyingi.
The promises that are made, malipo yale utapata. So ukisikia unaweza pata hiyo pesa, exciting payment in a short period, then why not?
Naam, Dan Mugera mshauri wetu mwanasaikolojia, pamoja na Mariam Kibunja vile vile mwanasaikolojia kutoka Brave. Umesikia Wakenya wamezungumzia pesa, wamelaumu serikali, lakini kunao pia vijana matajiri ambao hutoka
Kabisa.
Yes.
vyuo vikuu. Tunasema wale ni vijana wa kiwango cha A, tena A kavu wala si A ondoa, lakini wanaacha masomo wanajitosa kule katika ugaidi. Kwa nini? Ni kweli ni ukosefu wa ajira, pesa, serikali kutongoza vizuri, ama shida ni nini? Dan?
Hapo ndipo sasa kuna swala nyeti kabisa ambalo tutakana tuliangalie, ya kwamba si wote ni kwa sababu ya hela, na pia wengine wao pengine wameadaiwa kwamba kuna hela nyingi kule kwa shababu, lakini ukishaingia kule hautoki. Sasa hizo hela utazitumia wapi? Maana ni mahali ambapo ukishaingia umeingia kabisa, huwezi toka, maana unakuwa msiri kabisa, kushuka ndio ngoma kabisa.
Ni kama kupanda mchongoma, kushuka inakuwa ngoma.
Na kwa hivyo narudi pale pale katika lile swala la mwanadamu jinsi halivyo, maumbile yake, lazima afike kiwango cha kugundua lengo lake maishani. Usipogundua lengo lako maishani, utachotwa na mtu yoyote ambaye anaonekana ana lengo kuu kuliko maazimio yako, ama ana uwezo wa kukupatia azimio lililo kubwa kuliko lako. Ndio hapo sasa unapata kwamba ndio mtu ameenda mpaka chuo kikuu, amesoma, anajielewa, lakini hajajijua. Na kwa sababu hiyo akipata mtu ambaye anaonekana ni kama yuko na filosofia ya kumfanya yeye aweze kujijua zaidi, atamfuata yule mtu na yule mtu atamwathiri kwa hali ya juu. Na ndio pale unaposikia Mariam anaposema katika zile sehemu ambazo zinaonekana ni kama ambazo zimetengwa, unapata kwamba mtu akija na filosofia kwamba mumetengwa. Na kwa nini mmetengwa? Na watu kule ni waizi wa pesa serikalini, watu wanaiba pesa kila siku, lakini hizo pesa mwezi letewa hapa zikawajenga. Lazima mupigane, lazima musimame kidete, lazima mujue ya kwamba Mwenyezi Mungu hataki mfanye hivi na haitakuwa vyema mpaka mupigane. Ndipo hapo mtu anaposema huyu jamaa anaonekana filosofia yake ni nzuri, mimi
Kabisa.
Ni nzuri
nitaifuata
Kabisa.
kuliko serikali yetu
Kabisa.
kuliko serikali yetu.
inavyotupeleka.
Kabisa
Naam, kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Bwire Oliacha, kama mnamkumbuka, Mohamed Seif, ambaye mwaka 2011 nafikiri alilipua eneo la burudani la Mwaura, vile vile basi hapa Nairobi.
kabisa, wewe jamaa. Kabisa.
Alikiri yule na akahukumiwa. Yule hakuwa anaonekana kuwa ni tajiri sana ama anajielewa. Ni mmoja nafikiri wa wengine ambao huwa wanaenda lakini hawajitokezi, ama familia zao zinaogopa kujitokeza kimasomaso na kusema mwana wetu yuko kule, baba yetu yuko kule. Kwa nini Mariam umezunguka sana? Kwa nini wanaogopa kujitokeza na kusema?
Kwanza ukisema unabaguliwa na environment pale huko. Na kisa na maana cha kubaguliwa vile Dana anavyosema ni vile serikali yetu ina deal na hii issue. Pale ukijulikana nyumba yako kuna mtoto mmoja ambayo ana itikadi hiyo, kunakuwa na roughening nyingi sana mpaka majirani hawataki kushauriana na wewe, hawataki anything to do with you. So mtu hata akijua hawezi kusema, kwa sababu sasa ukisema ni serikali inakuja inaanza kukuroughen and unapata mtu anakuwa na upweke sana kwa sababu anakaa peke yake. Unapata mtu kama ana duka, watu hawanunui kwa duka yake. Kama ana yes, kama kuna mtu, kama kuna mtoto wake ameshaenda mume wake, una duka, hamna mtu ananunua kwa duka yako.
Mmepata visa kama hivyo?
Inakubidi ufunge biashara yako.
Kwa sababu ulitangaza kwamba mtoto wako alienda kufunzwa,
Yes. Hata kama hujatangaza, watu wakijua tu,
Kama hujatangaza.
majirani.
majirani wakijua tu, inakuwa sasa kule kwako ni no go zone.
Tunahitaji nini Dan? Labda serikalini?
Hii yote ni kwa sababu ya vile nafikiri maafisa wa serikali ama maafisa wa ulinzi wanavyokabiliana na ile jambo. Maanake wao wengi wao wanaoperate under ile tunaita command, amri. Na jinsi wanavyodeal nayo inafanya kwamba hata katika jamii watu wanakuwa na ile stigma, kwa sababu nikijua kwamba wewe bwana mtoto wako anahusika, mimi nikionekana kama rafiki yako, mimi pia nitakuja ujiwa, mimi
Yeah.
Naam.
pia nitapelekwa mbio na maafisa wa polisi. Kwa hivyo tunahitaji mbinu mbadala ya kuweza kuhusika na jambo hili na kuweza kukabili jamii pamoja kusudi kwa ushirikiano wa pamoja basi na kuonesha ule upendo na kuonesha kwamba hili ni jambo twaweza kukabiliana nalo, na kwamba jamii hii iwe huru kujieleza, na kwamba mtu akijitokeza kwa huru hataweza kupelekwa mbio ama hataweza kupitishwa katika hali zingine ambazo maisha yake sasa yanakuwa si maisha huru tena na yumo katika nchi huru.
Naam.
Hilo ni jambo muhimu sana la kuweza kuangalia jinsi gani tutakavyopigana hivyo. La kama maafisa wa polisi wanafikiria watadili na hii jambo peke yao, haiwezekani.
Naam.
Maana hili jambo ni chimbuko lake ni kwenye jamii, na lazima jamii ishirikishwe vilivyo kuhusika kikamilifu katika kukabiliana na swala hili.
Haiwezekani. Iwe involved.
Nakumbuka kamishna huyu wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa, kuna wakati alikuwa ashatangaza kupitia kwa serikali kwamba iwapo una mtoto wako kule, iwapo ulienda kule, rudi, wataweza kukuchukua kurudisha katika jamii, labda ufanyiwe ushauri nasaha na uweze kurudishwa tena kama mtu wa kawaida na hutachukuliwa hatua kali. Ni kwa nini ule mpango umekuja ukafa? Ni kwamba walisharudi wote ama ni nini? Hakuna uendelezo?
Hatuwezi jua kwa sababu toka itangazwe hivyo hatukutangaziwa tena, pengine ni siri ya ile tunaita intelligence. Kwa hivyo hatuwezi kusema mpango unaendelea ama pengine umesitishwa, lakini tumaini ni kwamba tunalo ya kwamba mpango huo pengine unaendelea na unaendelea katika njia zinazostahili, na sio kwamba waliorudi wakishapekuliwa pekuliwa wanaingizwa ndani kushtakiwa kisirisiri, maana kile utakuwa jambo baya.
Naam.
Lakini maanake wako wale watu ambao pengine walienda kule wakifikiria kile watakachokiona kule ni kikuu, lakini walipofika kule pengine wakaona mimi siwezi kuishi maisha haya na kwenda kuua watu bila hatia, wacha nirudi.
Wacha nirudi.
Wale je, wanaporudi ni njia gani wanazopitishwa kuhakikisha kwamba wao wanarudi katika hali yao ya kawaida kama wanadamu, na pia watu wasiwahofu tena ya kwamba wao ni watu hatari sana ambao pengine wanadanganya tu ya kwamba wamebadilika, lakini hawajabadilika.
Naam.
Lazima jamii ndio itakayoweza kukabili na jamii ndio itakayoweza kumwangalia huyu mtu na kumpa muda kumwangalia jinsi kama mafikira yake kweli yamebadilika. Lakini hamwezi sema kwamba mtamwekea askari polisi, askari wenyewe hawatoshi, hata amfuate kila mahali.
Naam.
Ni jamii ndio inayo uwezo mkubwa ikiwa itaweza kupatiwa nguvu ile tunaita kwa lugha mkopo empowerment, ya kuweza kuhusika katika swala hili.
Naam, asante sana Dan. Labda mwelekezi wangu, kunao watu hapa ambao wanafuatilia kipindi kupitia mtandao wa Facebook. Sylvia Masi Kibet anasema nafuatilia sana na naamini kwamba itikadi kali siku moja itakuja kuisha. Joy Helens, asante sana. Unasema mafunzo mnayoyatoa pale katika Kimasomaso ni mazuri sana, hujasema uko maeneo gani. Faith Mwende Mwendwa unasema pia uko chonjo kabisa sebuleni, unafuatilia Kimasomaso. Na Masi wa MC vile vile unasema itikadi kali zinaletwa na sana sana mafunzo ya kidini ambayo yanaletwa katika hali ya ndivyo sivyo. Na wacha tupate vidokezo katika mwendo wa saa 1, na mwelekezi wangu ananiambia bado tuendelee, kuna vidokezo vitakuja baadaye tujue tumeandaliwa nini. Sylvia Masi anasema yuko ndani kabisa ya Kimasomaso, manake ni hapo ambapo tunajadili masuala mazito katika hali ya uwepesi ili wewe uweze kuelewa, mimi niweze kuelewa na mwingine pale. Tom Ongaro vile vile unasema unataka wafafanue zaidi namna gani wanasiasa, Tom Ongaro ndiye wanasiasa wanachangia katika kuleta hizi itikadi. Naam, wanasiasa wanachangia vipi? Tom Ongaro ndiye.
Wanasiasa nikwambie wanachangia vipi? Kila election year ikifika, na unaona inaanza sasa, kila election, mwaka wa election ukifika, wanasiasa wanatukumbusha kabila letu. Wanasimama pale wanakukumbusha wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkikuyu, na lazima usimame na Ukikuyu wako, lazima usimame na Ujaluo wako. Wana emphasize sana ukabila kwa sababu ya kura.
Naam.
Unasikia wanasema sijui nini of numbers, kwa sababu ya tyranny of numbers.
Tyranny of numbers, blocks, voting blocks.
Sasa yes, kwa sababu hizo blocks, yes. So wanakuja wanasisitiza sana juu ya ukabila na kwa sababu ya hivi unapata mtu hata ambaye ni rafiki yako, mnaelewana, ikishafika election year mnaanza sasa kutatizana mpaka mnaanza kuwa maadui. Mnaanza kuzungumziana vibaya, mnakuwa maadui kwa sababu ya siasa.
Naam. Naam, asante sana Mariam.
Voting blocks kama ulivyosema, maeneo ambayo yanasemekana hapa ni kwa chama hiki, umesema ndio inaleta shida.
Lakini pia katika jambo lingine, wanasiasa wamenawiri sana katika kutoa ahadi za uongo.
Wacha Dana ongezee.
Naam, Dam, zuia hapo kwa ahadi za uongo. Utakuja kutuelezea zaidi, lakini mwenzetu Ali Manzu yuko chuoni Garissa kule ambako maadhimisho yanaendelea.
It is good. It's a good.
Manzu, labda kwa sasa utupashe ni kipi kinachojiri sasa hivi? Maadhimisho yameanza mwendo wa asubuhi mpaka sasa hivi, labda hisia nzipi? Je, watu wamesonga mbele ama kiwewe bado nkingi kule Garissa? Sema nasi Manzu, iwapo unanipata.
Mambo mjadala tunaofuatilia vyema kutoka katika studio za Nairobi na hapa katikati ya jiji la Garissa katika kaunti ya Garissa. Basi mambo yanaendelea shwa kabisa baada ya kuwa na siku ambayo ilikuwa na shughuli kadha wa kadha kuanzia asubuhi hadi mwendo wa saa 9 hivi. Leo ilikuwa ni siku ya kuikumbuka ile siku ambayo chuo kikuu cha Garissa kilivamiwa na majangili wale ambao wanajiita Al-Shabaab na hali ambayo iliyopelekea kuuawa kwa Wakenya 147. Basi siku hii ya leo tarehe 2 mwezi Aprili 2015, wakati huo basi hicho kisa kilitokea na ilikuwa ni huzuni ilikuwa imetanda Kenya nzima. Itakumbuka kwamba ni kisa cha kwanza kuwahi kutokea na kulipa doa baya sana kaunti hii ya Garissa. Kumbuka ni mojawapo ya kaunti ambayo kulingana na wale wanajulikana kama Interpol, mapolisi wa kimataifa, waliorodhesha Afrika Mashariki na hata Afrika ya Kati kuwa kaunti bora zaidi ambayo ni salama zaidi katika sehemu hiyo. Lakini kutokamana na kisa ambacho kilitokea mwaka jana wakati kama huu, basi kidogo ikawa imetia doa. Leo kulikuwa na makumbusho na wenyeji wa kutoka hapa katika kaunti ya Garissa walijitokeza kwa wingi sana katika siku hii kuja kuwakumbuka wale wa Kenya ambao walipoteza maisha yao na hata wale ambao walipata majeraha mbalimbali, wengine bado wanaendelea kupokea matibabu. Kwa mfano yule dada ambaye yuko kule nchini India na tunaarifiwa kwamba anaendelea kupata vyema zaidi. Kumbuka pia mtazamaji, siku hii ya leo kulikuwa kuna mashindano hapa ya riadha ambapo Wakenya walijitokeza na kuja kufanya mashindano hayo na Wakenya kutoka matabaka mbalimbali ambao walishinda. Kando na mashindano pia kulikuwa na siku, kwenye siku hii pia kulikuwa na shughuli nyingine ya kuwa ni ile ya kufanya maombi kwa Mungu, kumshukuru kwa nafasi ambao walikuwa nayo wale ambao walikuwa wamejeruhiwa, ambao pia wengine walikuwa hapa na wakaombewa na dini zote hizi ya Kiislamu pamoja na ile ya Kikristo. Viongozi wa dini walishikana pamoja wakaja na kukaa chini, walikuwa pia wanawazungumzia vijana hawa ambao walikuwa katika chuo hiki. Wito ukitolewa na baadhi ya usimamizi wa kaunti ni kwamba wale ambao wamekuwa wakihepa warudi tena katika chuo hiki, manake kuna usalama umeimarishwa vyema kabisa. Mtazamaji, kumbuka mwendo wa saa 1 pia tutakuelezea zaidi taarifa kuhusiana na shughuli ambazo zilikuwa leo, na pia mwendo wa saa 1:30 tutakuwa na mahojiano hapa tukijadili njia ambayo itakayofuatwa tukiwa na viongozi wa kidini, uongozi wa kaunti pamoja na viongozi wengine. Pia katika lugha ya Kiingereza tutakuwa na mahojiano ambayo atajadili kiundani zaidi swala hili la Garissa, usalama wa sehemu hii ya kaunti ya Garissa pamoja na hii sehemu ya kaskazini mashariki kwa ujumla. Hatuna mengi, tarudi baadaye mtazamaji ni kuarifu na mengi zaidi, lakini nakurudisha upande wa pili katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Mimi ni Ali Manzu.
Naam, asante sana mwenzangu Ali Manzu, umetupasha mambo yalivyo. Bila shaka wamepiga moyo konde kijasiri, wameamua kusonga mbele waliorudi chuoni pale, na hamasisho ni kwamba viongozi pamoja na wote waweze kukabili hali ya ugaidi kwa pamoja. Naam, wacha tuone mwendo wa saa 1 tumekuandalia nini katika vidokezo.